بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. وقد أخرج الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث الصحابي الجليل أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ستكون فتن القاعد فيها خير من القائم، والقائم فيها خير من الماشي، والماشي فيها خير من الساعي. من يشرف لها تستشرفه، ومن وجد ملجأ أو معاذا فليعذ به. وأيضا أخرج الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله تعالى في سننه من حديث الصحابي الجليل المقداد ابن الأسود رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن، ولمن ابتلي فصبر فواها، أي فوا عجبا له. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumswalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo ni siku ya Ijumaa, Ijumaa ya tarehe 14 min shahri llahi Jumada al-akhir, ya mwezi huu wa Allah, mwezi wa Jumada ya mwisho, mwaka 1447 Hijiria, ambapo ni sawasawa na tarehe 5 ya mwezi wa Disemba mwaka 2025 miladia. Ndugu zangu Waislamu, katika siku hii ya leo tutakuwa na ukumbusho wa muhimu sana. Ukumbusho huu ni tahadhari Kadhalika maonyo na mafundisho mema ambayo tunayaelekeza kwa Waislamu. Mafundisho haya walillahi alhamd yametujia sisi kupitia Qur'an, kitabullah, na kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali mafundisho haya yamefafanuliwa na kuwekwa wazi na as-salafu salih, wema wetu waliotangulia, min as-sahabati wat-tabi'in wa atba'i at-tabi'in wa a'immati al-huda ila yawmina hadha. Wema hao ni masahaba na tabi'in, wanafunzi wa masahaba, wa atba'u tabi'in, na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, na maimamu wakubwa wakubwa wa dini waliofuatia baada ya hapo. Cheni ikaendelea hiyo mpaka leo kwa maulama wetu tuliokuwa nao. Wallahi ni mafundisho mema. Mafundisho haya yanaendana sana na hali na mazingira ambayo tuko nayo na kipindi ambacho tunapitia katika nchi yetu hii ya Tanzania. Awali ya yote nitangulize baadhi ya dalili mbele yenu ndugu zangu Waislamu za kutufanya tukae sawa na tukumbuke kwa mazingatio sana haya ambayo tutaelezana katika siku ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Anfal aya 25 anatuambia sisi waumini, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, enyi waumini iogopeni fitna ambayo la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, haitowafika fitna hiyo wale ambao wamefanya dhulma miongoni mwenu peke yao. La bal ta'ummu as-sayyi'a wa ghayrahu, bali fitna hiyo inamkusanya muovu na mwingine asiyekuwa muovu, hata kama ni mwema. Idha qadaru ala inkari dhalimi falam yunkiruhu, pindi ambapo hao watu wema watakapokuwa na uwezo wa kumzuia muovu na kumkataza muovu kufanya uovu wake, wakifikia kiwango hiko, balaa likija na adhabu ikija, haitowasibu waovu peke yao, bali wataingia hata wale wema waliokwepa majukumu yao. Wattaqu fitnatan, na iogopeni fitna ambayo la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, haitowasibu fitna hiyo wale ambao wamedhulumu miongoni mwenu peke yao. Kisha Allah anamalizia aya kusema wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, nafahamuni waumini kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa adhabu, adhabu yake inaumiza, hatuwezi kustahamili sisi. Aya hii katika sura Al-Anfal imetahadharisha na fitna na balaa ambalo likiwafika waumini wakalitazama tu bila kulikemea, adhabu ikija itawakusanya wao na wengine. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameleta mafundisho mbalimbali kuhusu fitan na akayaleta kwa ujumla, na mafundisho mengine akayaleta kwa ufafanuzi kwa kuzitaja fitina hizo na kuwataja watu wake ambao watakuwa ni vinara kwenye fitina hizo na wale wengine ambao watakuwa ni wahanga. Ziko baadhi ya fitan Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezizungumza kwa kiwango hicho, lakini miongoni mwa adilla minas sunna zilizokuja kutaja fitan ijmalan ni hadithi aliyoitaja Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi ala sahih qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Huraira anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Satakunu fitanun, zitakuja kutokea fitna wakati unaokuja. Anayazungumza haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika zama zake, kwamba baada yangu huko mbeleni huko zitakuja kutokea fitan. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatoa tahadhari kwa wale vimbelembele ambao kiherehere huwasukuma kuzikimbilia fitna. Akasema, alqaimu fiha alqaidu fiha khairu min alqaim, aliyekaa chini katika fitna hizo ni bora huyo kuliko aliyesimama. Yule mtu ambaye fitna zimekuja akawa amekaa tuli, mtu huyu ni bora wakati huo wa fitna kuliko yule ambaye atakuwa amesimama kuzisimamia fitna. Bali walqaimu fiha khairu min almashi, na yule aliyesimama katika fitna hizo ikawa kasimama tu, huyo ni bora kuliko yule mwenye kutembea kuzikimbilia fitna. Bali akasema alayhi salatu wassalam, walmashi fiha khairu min as-sa'i, na yule mwenye kutembea katika wakati wa fitna huyo ni bora kuliko yule mwenye kukimbilia fitna, mwenye kwenda matiti mchaka mchaka akiziwahia fitna. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, man yushrif laha, yule ambaye anajitokeza kwenye fitna hizo akaziingia kimbele mbele, tastashrifuhu, basi hizo fitna zitamzoa yeye, fitna zitamkumba na kumbeba. Lakini mwenye kuzikwepa, Mtume akasema waman wajada malja'an, na yeyote ambaye atapata mahala pa kukimbilia, au maadhan, au mahala pa kumlinda asiingie kwenye fitna, falyaudh bihi, basi ajilinde na mahala hapo, akajihifadhi mahala hapo. Hadithi inazungumzia fitan kwa ujumla na hatua ambazo mu'min anatakiwa azichukue. Bali hadithi hii inataja kwa ubaya wale watu ambao kwa namna moja au nyingine tabia yao ni kujisogeza karibu na maeneo ya fitan. Mtume alayhi salatu wasalam akatoa mifano kwenye hadithi hii. Yule aliyekaa wakati wa fitna ni afadhali kuliko aliyezisimamia fitna, na aliyesimama ana afadhali kuliko yule mwenye kutembea kuzikimbilia fitna, na mwenye kutembea ana afadhali kuliko yule ambaye anakimbia mchaka mchaka kuzikimbilia fitan. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akaleta mafundisho ya kuzikwepa na kujichunga na fitan kwa kadri unavyoweza. Ukipata mahala pa kujisweka wewe ukatulia, fitna zikapita, hilo ni bora kwako, na huo ndio ushauri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali hadithi nyingine inda ashabi sunan, miongoni mwa walioitaja hadithi hii al-Imamu Abu Daud rahimahullah katika sunani yake, hadithi al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu ta'ala anhu, Miqdad ibn Amr ibn al-Aswad radiyallahu ta'ala anhu anasema, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna as-sa'ida laman junniba al-fitan, hakika aliyemtukufu aliyesalimika, as-sa'id as-salim ni mtu aliyesalimika ambaye anahimidiwa. Inna as-sa'ida, hakika aliyemtukufu aliyesalimika, laman junniba al-fitan, ni yule ambaye ameepushwa na fitna. Zinapokuja fitna yeye akawa mbali. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mtu huyu ni mtukufu. Maneno haya akayakariri Mtume alayhi salatu wasalam mara mbili au mara tatu kwenye baadhi ya riwaya. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wasalam, wala man ibtuliya fasabara fawaha, na wallahi yule aliyejaribiwa kwa fitna moja au nyingine, kwa msukosuko huu au ule, almuhimu akaingia kwenye mtihani akafanya subra, asivuke mipaka wala asifanye uzembe kwenye dini yake, akasubiria katika msiba wake na mtihani aliyopewa. Mtume asema fawaha, ai fawa ajaban lahu, ajabu iliyoje ya ujira anauzoa mtu huyu na kheri aliyonayo mtu huyu, mtu aliyetihaniwa akaingizwa katika fitna fulani na mtihani akasubiri.
Ayuha nnasu ibadallah, wa inna min a'zami alfitan wa akbariha sharran wa fasada alfitnatu alqa'imatu baina ar-ra'i wa ra'iyatihi. I'lamu ibadallah, fahamuni Waislamu, wallahi tumezungumzia fitan kwa ujumla wake, lakini jueni hakika miongoni mwa fitna zilizokuwa kubwa zaidi, wa akbariha sharran, na fitna ambazo shari yake ni kubwa zaidi, wa fasadan, na ufisadi wake ni mkubwa zaidi, alfitnatu alqaimatu baina arra'i wa ra'iyatihi, ni ile fitna ambayo husimama kwenye ardhi baina ya mtawala na raia wake. Fitna hiyo ni fitna kubwa zaidi, min adami wujudi sami wa ta'a min almahkumin lihakimihim, ikiwemo kukosekana kusikiliza na kutii wale wenye kuhukumiwa raia, kukosekana kusikiliza na kutii kutokea kwa raia kumwelekea mtawala wao. Kadhalik wa adami wujudi al-adli washafaqa min al-hakimi liraiyatihi. Kadhalika miongoni mwa fitna ni kutokukosekana wa adami wujudi al-adl, na kukosekana uwepo wa uadilifu, wa shafaqa, na huruma, min al-hakim liraiyatihi, kutokea kwa mtawala dhidi ya raia wake. Mambo haya ni katika fitna iliyokuwa kubwa, kwa sababu inajiri baina ya mtawala na wale wenye kutawaliwa raia. Raia hawamsikilizi mtawala wala hawamtii, bali wanapanga mipango ya kumuasi na kumpindua mtawala wao. Hali kadhalika upande wa mtawala, fitna, mtawala amekosa uadilifu, amekosa huruma kuwahurumia raia wake. Fitna kama hizi zinapotokea kwenye ardhi ni fitna kubwa zenye madhara makubwa, wahanga wake wanakuwa ni wengi sana, balaa lake linakuwa ni zito sana. Bisababi hadhihi alfitan baina ar-ra'i war-ra'iya, kwa sababu ya hizi fitna ambazo hutokea baina ya watawala na raia wao, tudammaru albilad, wallahi miji huvunjwa. Fitna hizi husababisha miji kuvunjwa, maana wakati mwingine watu wanaingia kwenye machafuko, kwenye vita, watu wanapigana, zikatumika silaha nzito nzito zikaivunja miji. Watusfaku dimaa, fitna kama hizi husababisha damu kumwagwa, watu wakamwaga damu, watu wakauana, wenye kumtetea mtawala wakasimama upande wao, walio dhidi ya mtawala wakasimama upande ule, watu wakaingiana, damu zikamwagwa kwa majeraha na vifo. Wa hakadha, na kama hivyo fitna hizi miongoni mwa balaa yake, tudammaru al-amwal, mali zinaangamizwa, mali zinaangamizwa na kupotea, nguvu kazi inakwenda. Wa hakadha tuhtaku al-a'raf, hishma zinavunjwa, hishma za watu zinavunjwa. Watu hawaangalii mtu mzima, hawaangalii watoto, hawaangalii wanawake. Matendo ya unyanyasaji, matendo ya ubakaji, matendo ya uporaji yanakithiri kwenye fitan zinazopita baina ya watawala na raia wao. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min huna, kutokea hapa sasa, kwa haya ambayo tumeyasikia, raaina an nubayyina bil ikhtisar, tumeona kwamba tuna wajibu wa sisi kubainisha walau kwa ufupi, fi hadhihi alkhutbah, kwenye khutba hii, an mafhumi sahih li ta'ati wulati al-umuri fi al-islam, tubainishe walau kwa uchache sana juu ya ufahamu sahihi wa kuwatii watawala katika huu Uislamu. Tulizungumzie hili jambo kwa usahihi na kwa mujibu wa nukulati za Uislamu. Ni ipi maana sahihi ya kuwatii watawala? Kwa nini tunazungumza jambo hili kwenye wakati huu? Malengo yetu barakallahu fikum ni kuwazindua Waislamu, Juu ya mafundisho ya dini yao kuhusu watawala. Waislamu wasiwe mughafalun, wasilale. Kama kuna watu wengine katika jamii ambao hawana mafundisho kuhusu mambo ya utawala na watawala, ni wao na utaratibu wa mila yao. Amma nahnu almuslimun, ama sisi Waislamu tunayo mafundisho kamili juu ya namna ya kutaamal na watawala. Sasa hii khutba inawazindua Waislamu wasiwe wajinga, wasiwe nyuma, wasigereshwe bwana, msitiwe changa la macho mkasahau mafundisho ya dini yenu. Twataka tuwazindue Waislamu wafahamu mafundisho ya dini yao kuhusiana na suala la watawala. Lakini wakati huo huo tunataka kuonya na kukemea juu ya hatari ya kuwaasi watawala, juu ya hatari ya kuwaasi watawala na kuingia nao katika mizozo na mapigano kwa madai ya kutaka haki au kwa madai ya kuikataa dhulma ambayo watawala wanaifanya. Kwa hiyo watu wakaamua liwalo na liwe, tutapambana nao hawa watawala. Twataka tuwaonye Waislamu juu ya hatari ya jambo hili. Ayuha nasu ibadallah, hapa nataka tupate nukuu nzuri sana ya kutufaa min alimin jalilin min a'immati hadha ad-din. Maneno haya ni maneno ya mwanawachuoni mtukufu miongoni mwa maimamu wa dini hii, wa huwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Si mwingine huyu ni Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ana maneno makubwa ameyazungumza ambayo yana faida ndani yake na yamejaa hikma na busara. Maneno haya yametajwa katika kitabu Majmu'ul Fatawa, kitabu kilichokusanya fatawa zake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, juzuu ya 28 kuanzia ukurasa wa 390 mpaka ukurasa wa 391. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yajibu an yu'rafa anna wilayata amri an-nas min a'zami wajibati ad-din. Sikiliza haya maneno kwa makini sana, usilale. Anasema Sheikhul Islam, yajibu an yu'rafa, kuna wajibika ifahamike, anna wilayata amri nas, kwamba hakika utawala wa kulitawalia jambo la watu, min a'zami wajibati din, ni miongoni mwa yaliyo makubwa zaidi katika mambo ya wajibu wa dini. Bal la qiyama lid-dini wala lid-dunya illa biha, bali hakuna ustawi wa dini wala ustawi wa dunia ila kwa utawala. Fa inna bani adama la tatimmu maslahatuhum illa bilijtima', kwani hakika wanadamu, Sheikh anasema, hayatimii maslahi yao mpaka wakikusanyika pamoja, wakiwa pamoja. Kwa nini? Lihajati ba'dhihim ila ba'dhin, kwa sababu ya kuhitajiana baadhi yao kuwahitaji wengine. Wanadamu wanahitaji kuwa pamoja kwa sababu wanahitajiana katika maisha yao. Mwenye hili kakosa lile, aliyekosa lile ana hili, tukiungana maisha yanakwenda. Sheikh anasema wala budda inda alijtimaa min ra'sin, na lazima wakati wa kuwa pamoja sisi wanadamu pawepo na kichwa, lazima pawepo na kiongozi. Asema hatta qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, msikilize huyu imam, asema mpaka akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum, ikiwa watasafiri watatoka watu watatu kwenda kwenye safari, basi wamfanye kiongozi mmoja wao. Rawahu Abu Daud min hadithi Abi Sa'id wa min hadithi Abi Huraira. Sheikh anasema faaujaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta'mir alwahid fi alijtima' alqalil al'arid. Hapa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaamrisha kumfanya kiongozi mtu mmoja katika mkusanyiko mdogo, tena mkusanyiko wa ghafla, fi safar, mkusanyiko wa safari. Msiende kiholela, maadamu mshazidi watu watatu, lazima mumchague amiri wa safari. Hebu tizama Mkusanyiko huu mdogo tu wa safari, tena wa ghafla, si kwamba ni jambo la kudumu, ni jambo la kuja na kuondoka. Pameambiwa awepo kiongozi wa safari. Amefanya hivyo Mtume alayhi salatu wasalam tambihan bidhalika ala sairi anwa' al-ijtima'. Amefanya hivyo Mtume alayhi salatu wasalam kuzindua kwa hilo juu ya mikusanyiko mingine yote. Lianna Allah aujaba al-amra bil ma'ruf, anaendelea hadha al-imam al-jabal, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kuamrisha mema, wanahyi 'anil munkar, na ameamrisha kukataza munkar. Wala tatimu dhalika illa biquwwatin wa imara, na haliwezi likatimia hilo la watu kuamrishana mema na kukatazana mabaya isipokuwa iwepo nguvu na uwepo utawala. Wakadhalika sairu ma aujabahu, na kama hivyo yote ambayo Allah ameyawajibisha kwa waja wake, min aljihadi, ikiwemo kupigana jihadi, wal adli, na kufanya uadilifu, wa iqamati alhaji, na kusimamisha hija, wal jumai, na Ijumaa, wal a'yadi, na swala zaidi, bali wa nasri almadhlum, na kumtetea aliyedhulumiwa, wa iqamati alhudud, na kusimamisha hadi, hukumu za kijinai. Mambo yote haya la tatimu, Sheikh alisema hayawezi kutimia haya illa biquwwatin wa imara, isipokuwa iwepo nguvu na uwepo utawala. Walihadha ruya, na kwa sababu hii pamepokelewa, anahitaji athar ambao wameitaja maulama wengi, anna sultana dhillullahi fil ardh, kwamba mtawala ni kivuli cha Allah kwenye ardhi. Kupitia yeye mtawala, waja wa Allah wanapata salama. Imepokelewa ani salaf maneno haya, wayuqalu, sikiliza hapa upate faida, sikiliza Muislamu uamke. Wayuqal, na pamesemwa, Sheikh al-Islam anasema Ibn Taymiyyah, 60 sanatan min imamin jair, miaka 60, watu waishi miaka 60 kutokamana na imam na mtawala dhalim. 60 sana, miaka 60, min imamin jair, itokanayo na mtawala dhalimu. Aslah, hilo lina maslaha zaidi, hilo ni bora zaidi, min lailatin wahida, kuliko usiku mmoja tu bila sultan, bila kuwa na mtawala. Angalia maneno ya viwango haya, kuishi miaka 60 tukiwa tunatawaliwa na mtawala dhalim, hilo ni afadhali, hilo lina maslahi kuliko kulala usiku mmoja ikawa nchi haina mtawala. Sheikh balaa lake ni zito, asema Sheikh Islam, watajribatu tubayinu dhalika. Wewe si hujui, unaangalia kwenye miguu yako, huoni mbele. Ulama yubasirun binurillah, maulama wanatizama kwa nuru ya Allah, kwa sababu ya usomaji wa Qur'ani na ufahamu wa Sunna. Anasema uzoefu katika maisha umelifahamisha jambo hilo. Walihadha, na kwa sababu hiyo, kana salaf, walikuwa wema waliotangulia, kal Fudail ibn Iyadh, kama vile Fudail ibn Iyadh wa Ahmada, na al-Imam Ahmad ibn Hanbal wa ghairihima, na wengineo wasiokuwa hao, yaqulun, walikuwa wanasema, lau kana li da'watun mujaba. Maulama hawa salaf wakisema, lau ningelikuwa mimi ninayo dua ambayo inaitikiwa, yani nina yakini kwamba dua yangu fulani nikiomba hiyo moja kwa moja inakubaliwa, la da'utu biha lisultan, wanasema basi tungeliomba, au la da'una biha lisultan, tungeliomba dua hiyo kwa ajili ya mtawala. Kama tungejua tuna dua fulani inaitikiwa, tungeihusisha kumwombea mtawala, kwa sababu kusimama mtawala ndiyo kusimama raia na ustawi wa watu. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Amma ba'd, ibadallah, ra'aytum fima sabaq, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mmeona na mmesikia hayo yaliyotangulia, yanafaidisha kwamba anna sultana sha'nuhu adhim, kwamba mtawala jambo lake ni kubwa. Watahsulu biwujudihi masalih kabira, na yanapatikana kwa uwepo wake mtawala maslaha makubwa sana. Wa bifuqdanihi yahsulu alfawda wattirabun, na kwa kukosekana mtawala au kuyumbishwa mtawala hupatikana fujo na mitikisiko ya mambo. Walihadha, nataka usikilize jambo jingine. Jaa fi nususi thabita, imekuja katika dalili ambazo zimethibiti, anna min mafhumi ta'ati alwulati baqa'a ta'atihim wa injaru wa in dhalamu. Sikiliza haya maneno, imekuja katika dalili mbalimbali za kisheria, anna min mafhumi ta'ati alwulat, kwamba miongoni mwa maana ya kuwatii watawala baqa'a ta'atihim, miongoni mwa maana ya kuwatii watawala ni kubakia taa yao hawa watawala, wa injaru wa indhalamu, hata kama wakifanya dhulma, hata kama wakifanya uadui. Dalili zimeashiria huko. Miongoni mwa maana ya taa kwa watawala ni kuibakisha taa yao hawa watawala, hata kama wakifanya dhulma, hata kama wakifanya jeuri kwa raia wao. Fadlan an kaunihim udulan wa ruhama, achilia mbali kule kuwa kwao hawa watawala ni waadilifu au ni watu wenye huruma. Achilia mbali hili, tujalie ni madhalimu, hawana rahma wala hawana uadilifu. Sheria inatutaka tuibakishe taa kwa watawala hawa, sheria ya Kiislamu. Bali wanapokuwa waadilifu, wanapokuwa na huruma, ndiyo kabisa uwajibu wa kuwatii unaongezeka maradufu, na yeyote ambaye atajitokeza kutaka kumuondosha mtawala huyo, twaambiwa tusikubali pale wanapokuwa waadilifu, hata pale wanapokuwa na matendo ya uadilifu na wakati mwingine wakateleza, taa yao itabakia, kwa sababu pamezungumzwa watawala madhalimu, watawala wakandamizaji wa raia. Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, miongoni mwa kuwatii watawala ni kubaki kuwasikiliza. Tutaona hapo mbele, na kama ina saa zinapelekwa kwao kwa utaratibu maalum, tena wakisikiliza, hewallah, alhamdulillah, ndio muradi. Wasiposikiliza wakajiziba masikio, umetimiza wajibu wako, kwani Allah ana uwezo kuliko wao, atawadhalilisha na kuwaondoa kwa namna anayoitaka, lakini wewe ushatimiza wajibu wako. Sasa ndugu zangu, niwatajie baadhi ya nusus, ziko nyingi sana, siwezi kuzungumza zote katika khutba, lakini kwa munasaba huu nitaje hizo dalili za kufafanua maana ya taa. Riwaya ya kwanza inda Muslim min hadithi Salama ibn Yazid al-Ju'fi radiyallahu ta'ala anhu. Salama anasema, sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kumwambia, ya nabii Allah, sikiliza riwaya hii, ewe nabii wa Allah, araaita in qamat alaina umara'u yasalunana haqqahum wa yamna'unana haqqana fama ta'muruna. Salama anamwambia Mtume alayhi salam, hebu nipe habari ya Rasulullah, wakisimama kwetu sisi watawala, watawala ambao wanatuomba sisi haki zao, toeni michango, lipeni kodi, jitoleeni katika kazi, jengeni nchi. Ukiwasikiliza wakizungumza, wanatudai sisi tuwape haki zao, lakini wao wayamnaunana haqqana, na hao watawala wetu wanatunyima sisi haki zetu. Fama taamuruna, unatuamrisha nini? Unaonaje hili swali lilivyokaa vizuri? Lau walipate wanaharakati leo, ndio mwandishi wa habari amuulize sasa, unaonaje mwanaharakati wewe, mtawala wetu anatudai sisi haki tumpe, tunalipa kodi, tunatoa kadha, lakini yeye hatupi haki zetu bwana, unatuamrisha nini? Hebu jalie hili swali aulizwe mwanaharakati wa zama hizi, majibu yake yatakuwaje? Mabaya.
Msikubali, haiwezekani, lazima mpambane naye. Hatua ya kwanza gomeni, inayofuata andamaneni. Asipokubali pia mpindueni, tafuteni silaha, ingieni msituni kiwake. Hao ni wanaharakati wasiokuwa na miongozo, na sisi Waislamu watu wafuati wao, watakiwa wao wafuate Uislamu. Msikilize Mtume wewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anamjibu huyu sahaba alipoleta swali hili, swali nyeti. Fa'arada anhu, Mtume akampuuza mara ya kwanza. Thumma sa'alahu, kisha akamuuliza tena. Fa'arada anhu, Mtume akampuuza, hakumpa jibu. Riwaya inasema thumma sa'alahu athaniya wathalitha, huyu bwana akauliza mara ya pili na ya tatu. Masahaba waliokuwa pale wakaona inatosha. Fajadhabahu al-Ash'ath ibn Qais, akamvuta pembeni sahaba mwingine kitu al-Ash'ath ibn Qais, kwamba basi bwana ashakusikia. Hapo Mtume akajibu akasema, faqala lahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isma'u wa ati'u, msikilizeni mtawala na mumtii mtawala. Fa innama alaihim ma humilu, na kwa hakika si vinginevyo yatakuwa juu yao yale waliobebeshwa katika dhamana. Msijali mzigo wao huo wanao, na wallahi wakiwa ni waovu madhalimu watahangaika nao mzigo huo mbele ya Allah. Msifikiri wana salama, wallahi waoneweni huruma. Dhima ya mtawala ni nzito. Mtume anasema wasikilizeni tu hao watawala, watiini, lakini jueni fa innama alaihim ma humilu, na kwa hakika si vinginevyo yatakuwa juu yao yale masuhulia waliobebeshwa, wataulizwa. Wa alaikum ma humiltum, na yatakuwa juu yenu nyinyi raia yale mliobebeshwa. Jambo lenye kumhusu mtawala ataulizwa mtawala, haya ni majukumu yake. Usijitie kimbelembele kwenye kazi yake. Wewe una ya kwako kama raia, namna gani umetii na kumsikiliza mtawala, umetimiza wajibu wako, yeye akawa ndio amekiuka, hilo ni la kwake. Kila mmoja katika sisi ana wajibu wake. Riwaya ya kwanza hiyo nawapa. Riwaya ya pili, fa fil Bukhari wa Muslim fi sahihain min hadith ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alisema kutuambia sisi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sikiza riwaya hii, innakum satarawna ba'di atharatan wa umuran tunkirunaha. Mtume anawaambia masahaba zake, hakika nyinyi mtakuja kuona baada yangu, zama za baadaye huko mtakuja kuona ubinafsi, al-athara, wengine wasiokuwa nyinyi wanatangulizwa kwenye maslahi ya dola. Kwa haya maneno hebu yasikilize. Innakum satarawna ba'di atharatan, hakika nyinyi mtakuja kuona baada yangu ubinafsi kwa watawala, wanawatanguliza watu wengine kuliko nyinyi raia wao. Wa umuran tunkirunaha, na mtakuja kuyaona mambo mengine kadha wa kadha ambayo mtayapinga kwa watawala, sio mambo ya sawa. Masahaba wakauliza, qalu fama ta'muruna, wakasema masahaba, sasa unatuamrisha nini? Washakuja hawa watawala wa binafsi, wengine wanatangulizwa zaidi kuliko sisi. Watu wanaangaliana kifamilia, kiukoo, kiujamaa, kikanda, watu wanatizamana hivyo. Una connection utasaidiwa, leta kimemo. Ni mtoto wa maskini tu, hujulikani ulipotoka, utakoma utagoyumba kwenye maofisi ili upate ajira au upate jambo lako. Watakuwa watawala wanakwenda kwenye mrengo huo, na wana mengine mengi tu ambayo mnayapinga kwao, hayakubaliani na Uislamu. Masahaba wakahoji, fama taamuruna, watuamrisha nini sisi? Qal, Mtume nawaambia msiwasikilize wanaharakati, watawaingiza pabaya. Sikiliza haya majibu. Addu ilaihim haqqahum, itimizeni kwa wao haki yao, wapeni haki yao. Kuweni raia wema wenye kutii na kutimiza wajibu wenu, timizeni kwa wao haki zao. Wasalullaha haqqakum, na muombeni Allah haki yenu. Hebu chukua haya maneno, Hebu chukua kama una akili. Kwa nini Mtume alayhi salatu wasalam asiwaambie wajipange kupambana naye? Na masahaba walikuwa na nguvu, ndio waliokuwa wakipigana jihadi. Sheikh, sio mimi na wewe, wakati mwingine tunazungumzia tu maneno, hatujaiona hata jihadi. Anazungumza na majemedari wa kivita, masahaba walioikomboa miji, damu zikamwagika, wakafilisika kwa ajili ya dini ya Allah. Anawajua hawana uoga. Lau akiwaambia msikubali, kiwasheni na watawala, watoeni madarakani, masahaba wangeweza, kwa sababu hilo wamelifanya. Lakini anawaambia mtimizieni haki yake huyo mtawala na muombeni Allah akupeni haki yenu. Riwaya tatu na ya mwisho kwa leo, wa inda Muslim min hadithi Hudhaifa ibn Yaman sahibu sir radhiyallahu ta'ala anhu, kwenye hadithi yake ndefu ambayo ametaja fitna mbalimbali fi akhiri zaman, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akasema katika hadithi hii, yakunu ba'di a'immatun, watakuja kutokezea baada yangu watawala, la yahtaduna bihadi, hawafuati mwongozo wangu, wala yastannuna bisunnati, wala hawafuati sunna, hawatekelezi sunna kwa kuhuisha sunna zangu. Akawataja watawala hao walivyokuwa waovu. Wasayaqumu fihim rijalun, na watakuja kusimama kwa raia watu ambao qulubuhum qulubu shayatin, nyoyo zao ni nyoyo za mashetani, fi juthmani insin, katika viwiliwili vya wanadamu. Ukiwaangalia ni wanadamu katika viwiliwili vyao, lakini roho zao ni za mashetani. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, watakuja kutokea watawala hao baada yangu. Alipoyasema haya, Hudhaifa anasema qultu ya Rasulullah kaifa asna'u in adraktu dhalik, nikasema mimi, ewe Mtume wa Allah, haya nitafanyaje mimi nikija kuyadiriki hayo? Wakaja watawala hao nyoyo zao za mashetani, lakini zimekaa kwenye viwiliwili vya wanadamu. Mtume akamwambia Hudhaifa, sikiza haya maneno, tasma'u wa tuti'u lilamiri, utamsikiliza na utamtii huyo mtawala. Wa in dhuriba dhahruka, hata kama utapigwa mgongo wako, wa ukhidha maluk, na itachukuliwa mali yako, fasma wa ati', msikilize mtawala na mtii. Angalieni Uislamu, huyu ni mtume wa Allah. Alhadithu fi Sahih Muslim. Sisi hatuwasikilizi wanasiasa waliokosa imani ya Allah, wanasiasa waliokosa akhlaq. Wao watusikilize sisi ambao tunasoma kitabu cha Allah, tunasoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna Muislamu mughaffal amsikilize jahil mwenye uroho wa madaraka, mwenye tamaa ya kidunia, utuharibie saada, utukufu tulionao na kheri iliyopo kwa sababu ya maslahi yako. Mtume wetu anatuambia hawa watawala waovu wenye nyoyo za shetani, lakini zimekaa kwenye viwiliwili vya wanadamu, wasikilize uwatii maadamu ndio watawala. Tena akaongeza, hata kama ukipigwa mgongo wako ukachezea kichapo cha mtawala na ikaporwa mali yako, msikilize na mtii mtawala. Nyinyi mwaonaje hizi riwaya? Hichi ndio kiwango cha taa ya ulatul umur, ndio kiwango cha kuwatii watawala. Sisi Waislamu tumeamrishwa kuwasikiliza na kuwatii watawala wakiwa madhalimu, sikwambii wakiwa waadilifu. Hoja iko wapi ya kuleta fujo katika miji ambayo ina watawala? Na hapa sasa tuna haja ya kuambiana. Ahlul ilmi walipoitaja hadithi hii, qala ahlul ilm, na hadithi ambazo zimetangulia, almuradu bihadhihi alahadith, usiyokaelewa vibaya, muradi wa hadithi hizi annahu talzamu ta'atu al-imam, kwamba inalazimu taa ya mtawala, wa adamu al-khuruji alayhi, na kuna lazimu kuto kumwasi yeye.
Tafadiyan liman'i tafriqi almuslimin, kwa ajili ya kuchelea kuzuia kufiana Waislamu, wa huduthi dhararin, na kwa ajili ya kuchelea kutokea madhara ambayo ni a'dham, madhara yaliyokuwa makubwa zaidi. Wala yani dhalik, elewa hapa, na wala halimaanishi hilo aridha bimaasiyati alhakim, kwamba ndiyo kuridhika na maovu ya mtawala, au dhulmihi, au ndiyo maana ya kuridhika na dhulma yake. La, bali yajibu inkaru dhalik hasaba almustataa, bali wanasema wanawachuoni kunawajibika kulipinga hilo, maasi ya mtawala uyapinge na dhulma yake uipinge kwa kiasi unachokiweza, na usiyafosi mambo. Na ikifikia mahali watawala umewaeleza hawasikii, ushatimiza wajibu wako. Na wanaeleza ulama wa sunna huko ule utaratibu wa kuwanasihi watawala. Watawala wananasihiwa kwa siri baina yako na baina yao, au kupitia wasaidizi wao. Na watawala nasaha zao hazianikwi ukawakosoa hadharani kwa kuwabeza, kuwakejeli au kuorodhesha madhaifu yao, tena ukaficha mema yao, ili raia wachukie, wapate joto dhidi yake. Yale mema yake uyasemi, utasema mabaya tu, alafu wanaambiana mimi niko hapa kwa ajili ya kukosoa, wengine mtasifia. Shauri zenu. Tukisema tumsifie, lini tutaingia madarakani? Lini tutapata nchi? Mimi nakosoa tu, nyie mkija sifieni. Wako watu hao wakawalani watawala kwenye membari hizi, kwenye mihadhara ya wazi, wakawatukana. Huo sio utaratibu. Utaratibu wa kumnasihi mtawala umekuja kwenye sunna inda Ahmad wa Tabarani, hadithi ya Iyadh ibn Ghanm ibn Hakim radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo vijana wengi wamehifadhi. Qala alayhi salatu wassalam, man arada an yansaha lidhi sultanin, yoyote mwenye kutaka kumnasihi mwenye madaraka, fala yubdihi alania. Mtume anatuambia asidhihirishe nasaha zake waziwazi, walakin, lakini Mtume anasema yakhudh biyadihi, imekuja kwa lafzi hili, au chukue mkono wake, thumma falyakhlu bihi, kisha aende naye faragha, fa in qabila minhu fadhak, ikiwa mtawala atamkubalia nasaha zake, basi ndio hilo muradi, alhamdulillah, ndio lengo. Wa illa, na kama ni kinyume chake, umemwambia hakusikiliza, faqad addaita alladhi alayk, tumesema utakuwa wewe umetimiza wajibu wako. Huo ndio utaratibu wa kuwanasihi watawala. Sasa ndugu zangu, haya ni madokezo madogo sana ya kiriwaya. Kuna riwaya zaidi ya 12, siwezi kuzisoma zote. Haya ni madokezo ya almafhumu sahih li ta'ati ulati al-umur, ufahamu sahihi wa kuwatii watawala. Haina maana kwamba mtawala anayetiiwa ni yule aliyekuwa mwadilifu tu na aliyekuwa mwema tu, bali mafuhumu ya kuwatii watawala, hata wale madhalimu, hata wale ambao hawana huruma kwa raia wao, watawala wakandamizaji, watawala wenye kuwaonea raia wakawapiga migongo yao, watawala waporaji wakanyang'anya mali za raia, wakafungia akaunti zao, wakachota fedha zao kwa lugha za kibri tu. Umezipata wapi hela hizi? Kazi yako ni hii, mbona una mabilioni? Lakini wao kwa wao hawaojiani mabilioni ambayo wanamiliki na mishahara wanaopewa ni kwa sababu ya roho mbaya na dhulma ambayo wako nayo baadhi ya watawala. Hata watawala wakifikia kiwango hiko, ni haramu kuwaasi na kuwapindua. Hebu niambie, Muislamu anayesikia mafundisho haya, utapata wapi hoja wewe leo hii kushiriki maandamano ya kumtoa mtawala, maandamano ya kuleta fujo, maandamano ya kudai haki? Ukisikia maneno haya, una hoja gani ya kuruhusu wewe kuyafanya haya? Maana ndio waliokatazwa na watawala waliotajwa na Mtume, tukahusiwa subra, ni madhalimu. Sikwambia akiwa Ana sehemu katika kheri, ana sehemu katika wema. Sikwambii mtawala akiwa hivyo. Sasa wako watu wanazungumza, mimi sijui bwana wanamaanisha au wanatania, lakini waliyazungumza haya huko nyuma kuhusu kuandaa maandamano yenye lengo la kudai haki na kupambana na mtawala mpaka aondoke. Yakatokea 29 ya Oktoba. Yaliyotokea kila mtu anajua. Sasa pana mengine yanazungumzwa ya tarehe 9 ya mwezi wa Disemba, wengine wasema tarehe 25. Malengo ni yale yale, kumngoa mtawala na kudai haki inayokandamizwa. Sisi Waislamu hatumo, na huo sio utaratibu wetu. Hata kama ni kweli hizo haki zetu wanazo, ni kweli ametukandamiza, hata kama nasema Uislamu unatuzuia kulifanya hilo kabisa. Haya maneno sio kwamba ni mlango tunaofungua kwamba watawala wazidi kuwa madhalim, wazidi kuwa wakandamizaji, wawapuuze raia, waendelee kufanya wanachokifanya. Tunazungumza dini yetu sisi na wao tunanasihiwa hapa, wala hakuna uchawa. Sisi tunazungumza mafundisho ya dini yetu. Sisi hatuwezi kuingia katika mambo haya. Tuna utaratibu wa kuwanasihi watawala, kwa sababu matendo mengine yoyote kumfanyia mtawala madhara yake ni makubwa zaidi. Maulama wa Kiislamu wameangalia huko baada ya kuzichambua dalili. Ndio maana hukuti fatwa yoyote ya ulama wetu wa haki inaruhusu maandamano, inaruhusu migomo, inaruhusu mapinduzi, hata kama raia watakuwa na haki. Hukuti fatwa hata moja inazungumza mambo hayo, bali utakuta wanahusiwa, tulieni, msifanye hayo, mtawala atazidi kibri, madhara yatakuwa makubwa zaidi. Fatawa zote za wanawachuoni wetu ziko hivyo. Wewe unadhani kwa nini wanawapenda sana watawala au wamenunuliwa ni vibaraka? Kalla, maulama wa sunna hawanunuliki shekhi, wanabeba dini kwa amana, wanazungumza kwa basira, kwa ilmu, na hii ndiyo fakhri ya da'wa salafia. Tuna watu wanatuongoza binurillahi wa bisunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baadhi ya mila zimewakosa watu hao, wana viongozi wa maslahi, viongozi ambao ni wakurupukaji, hawana mafundisho ya Allah, wanaangalia maslahi machache walioyakosa, potelea mbali, waharibu hata yale mema ambayo umeyapata kwa sababu tu ya kukosa jambo dogo. Tukose wote. Maulama wa Kiislamu hawako hivyo. Sasa ukisikiliza khutba hizi na riwaya hizi, weka akili yako sawa sawa. Sisi bwana hatuwezi kuandamana wala kuleta fujo yoyote wala kupindua nchi kwa sababu tu kuna haki zetu tunanyimwa. Tutazungumza na watawala kwa lugha ya staha, tukiwanasihi, tukiwasihi, tukiwakumbusha. Wakikumbuka wakatekeleza wajibu wao, alhamdulillah. Wakidharau, wakapuuza, wakaona kuwa wana nguvu sana, tunamwachia Allah ashughulike nao. Madikteta wangapi wako ardhini leo na familia zao zinadhalilika? Wengine hawajafa, wanadhalilika wakiwa hai, wamefungiwa katika vyumba kama panya. Unaambiwa alikuwa rais huyu, alikuwa waziri mkuu huyu, alikuwa ni mkuu wa majeshi huyu, lakini kimemgeukia. Kuna baadhi ya watawala wanakula ngwamba hivi sasa hapa duniani, na wengine wamefariki kidhalili. Wewe ni nani bwana? Ittaqillah ayuha alwali, muogope Allah, wewe mtawala juu ya haki za raia wako. Lakini na sisi raia tusiwe na mihemko ya kupitiliza tukafanya yasiyofaa. Na hasa nazungumza na Waislamu, nyinyi wengine kama hamnielewi, mna mila zenu huko za kufru, potelea mbali. Wakinielewa Waislamu wenzangu, itatosha hii. Wallahi ni salama kutulia sisi, tusiingie kwenye fujo tuliyoonja ndani ya siku 4-5 kutokea Oktoba 29 na siku 4 baadaye au 3, yatupe somo. Ni alamu imelia. Kama huelewi, angalia nchi za Kiafrika ambazo mwazijua hali ambayo zinapitia. Nyie fuatilieni nchi ya Sudan.
Hali waliokuwa nayo, wanatamani zama za al-Bashir zirudi, ambayo walikuwa hawamtaki kwa sababu ya nusu mkate, kwamba unga wa ngano umepanda bei, hawapati khubz. Wakashirikiana na majenerali wakamng'oa al-Bashir. Leo wale majenerali wanapinduana wao kwa wao, raia wanakufa kwa njaa, kwa maradhi, kwa vita. Hali inasikitisha. Sudan, watu wa Libya wako hapo. Somalia mpaka leo haijatulia. Fuatilia habari za Kismayu na maeneo mengine, kila siku ni mauaji, kila mmoja ataka madaraka, mpaka leo hapajatulia. Hii neema iliyoko hapa muioni. Halafu haya mazungumzo tukizungumza haya, kweli haya mazungumzo ni ya ukibaraka haya? Hii ndio tafsiri ya uchawa. Ikiwa ndio uchawa huu kuzungumza sunna hii, potelea mbali, tuwe chawa, na hata ikitokea tukawa kunguni sawa. Ikiwa haya ni uchawa, na ikiwa maneno haya yanawatumikia makafiri na kumtumikia Marekani, labda na Muingereza, labda nchi kadha wa kadha za kufru, haya maneno tuliyosoma hapa ni ukibaraka kwa mabeberu, basi itakuwa mabeberu ni masalafi, jazahumullahu khairan, itakuwa mabeberu ni watu wa dini. Ikiwa haya maneno tunawatumikia wao, tunawapongeza kwa kuunga mkono dawa salafia, lakini.